Miongoni basi mwa watu ambao wameweza kufika leo kwenye birthday party ya Gigy Money ni Amber Lulu. Mambo Amber Mili?
I'm good.
You good kabisa.
Yes.
Unamwangalia nani Amber jamani? Umekuja na baby ni?
No.
Hivi Amber, kwa nini umekuwa single mother ghafla? Hivi watu wanategemea labda mahusiano yako yatadumu kwa muda mrefu.
Kwani ushaniona na mahusiano?
Na Mr. Boshan ulimtangaza lakini.
Ulishaniona mimi na mahusiano? Ndio, ngoja nikuulize, ushaniona mimi na mahusiano?
Okay, basi tujue basi, okay, kwa leo labda ama unaweza kutujuza baba mtoto wako wewe ni nani?
Sitaki kuongelea hivyo vitu.
Mwambie kitu Gigy siku yake ya kuzaliwa.
Nampenda sana. Na Mungu azidi kumbarikia na akili kubwa sana kama alivyo.
Tutegemee kwamba labda Amber Lulu sasa hivi ataachia ngoma soon kutokana na hii amapiano aliyotoa yeye na ex baba mtoto wake. Labda tutegemee kuna nyimbo nyingine itakuja karibuni.
Wewe niulize mimi, achana na mambo mtoto wangu wala baba mtoto wangu mara ex. Wewe niulize swali ambalo linahusiana na mimi.
Tutegemee labda unaachia ngoma hivi karibuni.
Of course mimi ni ngoma muda wote. Sasa nitafanya nini kama nisipotoa nyimbo nzuri? Watu wakazidi kunikubali kwa sababu lazima everyday tuwaaminishe watu na ni vitu ambavyo ni mwendelezo.
Maisha ya kuwa mama yakoje?
Mimi na enjoy sana. Hata hapa niko kwa ajili ya love, lakini hata unavyonioja akili yangu yote kwa mwanangu. Ndio maana nataka ningeenda ni fast nimalize niondoke. At one time, yes.
Tumeona Amber Lulu umeanza kuimba muda mrefu na nyimbo zako nyingi zinakuwa ni hit song na watu wanazipokea vizuri, lakini upokeaji wa watu ambao wanaandaa shows imekuwa ma promoter imekuwa ni chache kidogo. Hili wewe kwako alikuumiza, ilikurudisha nyuma?
Aliniumiza kunirudisha nyuma kwa sababu mimi ni msanii ambaye na vitu vingi natakiwa kujibrand pia na vitu vingi. So huwezi kunichukulia kikawaida. Bora niwe na show nyingi alafu sina kitu au niwe na show chache ambazo zinanipa maslahi pia. Sababu mimi nafanya muziki sifanyii yani kwamba mimi show off. Mimi nafanyia nataka hela. Yes.
Na mpaka sasa hivi labda muziki Amber Lulu umeshakulipa kiasi gani?
Jamani, yani maswali ambayo nazoea kila siku. Yaani hamna maswali mapya. Kila siku ni swali, yani ukiangalia kwenye interview zingine ndio hiyo hiyo kwamba muziki umebadilisha maisha. Ndio hivyo hivyo, ni vitu ambavyo vipo. Hata wewe usingekuwa unanioji mimi bila muziki hapa sasa hivi. Yes.
Tegemea labda kuna kitu kingine ambacho unaweza kukifanya kikubwa nje ya muziki, labda movie, biashara.
Chochote ambacho kinaingiza hela mimi nafanya.
Basi Amber Lulu naomba uenjoy maana akili yako hapa haipo kabisa yani.
Haipo, yani mwingine ningeita ndani hata kidogo. Yani haipo hapa kwa kweli.
Naomba nikuache basi ukaenjoy hapo.
Thank you.
Babu, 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 nihadisie hadithi nzuri.
Oh, hapo zamani za kale palikuwa na jabali mmoja tu. Jabali huyo aliweza kusafiri umbali mrefu hadi Uchina, na jabali huyo watu walimsifu sana kwa kuwa alikuwa ni mwaminifu, na hata ukimtuma kitu anakuletea kwa wakati, tena bila gharama kubwa. Je, unamjua aliitwa nani?
Pana babu.
Aliitwa GNM Cargo.
Ndiyo, GNM Cargo, mahodari wa usafirishaji wa mizigo kutoka China kwa njia ya forodha. Tuma pesa kwa wakala China, alafu GNM Cargo tuukague mzigo wako, tuupakie na kuusafirisha. Tupigie leo 0677 066 551. GNM Cargo, we voyage your dreams.